Hatimaye mechi ya kuamua hatima ya Simba katika CAF Confederation Cup kupigwa siku ya Jumapili majira ya saa 4 kamili usiku kwa masaa ya Afrika Mashariki, lakini kwa upande wa huko Morocco ni saa 2 kamili usiku. Ni kitu kipya kwa wekundu wa Msimbazi Simba kucheza majira ya usiku wa saa 4. Hii itakuwa moja kati ya mechi yenye mvuto mkubwa kufuatia pande zote mbili kuwa na wachezaji waliowahi kucheza dhidi ya klabu ambazo wanaenda kukutana nayo. Wachezaji wawili wa Yanga, Fiston Abdulrazak pamoja na mwenzake Tuisila Kisinda, waliowahi kuichezea klabu ya Yanga, hivyo inaonyesha wanaijua vyema sana klabu ya Simba. Lakini stori kubwa ni kumuhusu mchezaji Clatous Chota Chama, huenda akawa na baadhi ya mbinu za kuwasaidia Simba katika kuwafunga RS Berkane. Tukumbuke tu Chama alikuwa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Berkane, na mchezaji huyo licha ya kutokushiriki katika CAF Confederation Cup, lakini amekuwa akisafiri na kikosi cha Simba kwa lengo la kuamini kuwa anaweza kuchangia utoaji wa mbinu mbalimbali kwa Simba. Kwa kumbukizi, wakati kundi hilo lilipangwa, Chama aliweka katika tweet yake posti aliyoashiria kuwa kundi hilo limekaa kimkakati sana baada ya Simba na RS Berkane kuwekwa kwenye kundi moja. Simba wataenda kumenyana na Berkane siku hiyo ya Jumapili wakiwa na uongozi katika kundi lao, huku klabu ya Berkane wakishika nafasi ya tatu baada ya kufungwa na timu ya ASEC Mimosas bao 3-1. Hivyo mechi hii itakuwa ni mchuano mkali sana katika kundi hili, mechi za kukata na shoka za kuhakikisha nani anaongoza kundi hilo au nani anatumia faida ya wachezaji hao kujuana. Hivyo kaa karibu na sisi, pia dondosha utabiri wako hapo chini. Je, unahisi wekundu wa Msimbazi Simba wataondoka na ushindi katika mechi hiyo itakayopigwa huko Morocco dhidi ya RS Berkane majira ya saa 4 kamili usiku? Endelea kusalia Habari Kwanza, pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari hizi kwa wakati. Habari Kwanza, habari kwa wakati.